Naitwa Advocate Mayalu Zakayo Kasiri, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi kata ya Ilemela. Hii kata ya Ilemela ni kata kongwe sana ambayo ni kata ya muda mrefu na kwa sasa imezaa zaidi ya kata tatu ikiwemo kata ya Shibula, kata ya Kahama na kata ya Kiseke. Hali ya kisiasa kwa ujumla kwenye kata yetu ni shwari sana. Tumejizatiti vizuri, siasa iko salama, tunaendelea kufanya kazi za wananchi na wanachama wa Chama cha Mapinduzi kwa ujumla. Kwanza kabisa nichukue fursa hii kumshukuru Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kazi nzuri anayoifanya. Pili, nichukue fursa hii kumshukuru mbunge wetu wa jimbo la Ilemela Dr. Angelina Lubala Mabula kwa kazi nzuri anayoifanya, pamoja ikiwa ni ujenzi wa miundombinu mbalimbali katika wilaya ya Ilemela. Pia nichukue nafasi hii kumshukuru sana Mheshimiwa diwani wa kata hii Advocate Wilbard Kilenzi kwa kazi nzuri pia anayoifanya katika kata yetu. Na kwa ujumla chama na serikali tuko pamoja. Kwenye mkoa huu wa Mwanza tulipata miradi miwili pia mikubwa ambayo ni miradi ya ujenzi wa stendi za mabasi za mikoa. Tunazo stendi mbili sasa. Tuna stendi ya mabasi ya Nyamongoro ambayo iliyoko wilaya ya Ilemela na tuna stendi ya mabasi ya Nyagezi ambayo iko wilaya ya Nyamagana. Hii ni miradi mikubwa ambayo itaingizia kipato mkoa wetu wa Mwanza na halmashauri zetu kwa ujumla. Kwa sababu ukiangalia hii stendi tulionayo sisi sasa kwenye manispaa ya Ilemela, nayo ina mabasi ambayo yanaenda Musoma, Tarime, Kenya na kadhalika, lakini pia kuna mabasi ambayo yameamua sasa kuingia yanayoenda Dar es Salaam, yenyewe yanaanzia safari pale na kwenda mikoa iliyoko upande wa Dar es Salaam. Mbali na hayo, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania bado ametupa mradi wa hospitali ya wilaya tulionayo ambayo imejengwa kwenye eneo letu la wilaya ya Ilemela. Hiyo hospitali tayari imeshaisha, bado ni marekebisho madogo na vifaa ambavyo ni vya kumalizia tu. Huo ni mradi mzuri, ni huduma ambayo inatakiwa kwa jamii. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais akawa ameliona hilo kwamba kwa wananchi wa manispaa ya Ilemela wanahitaji kupata hospitali ya rufaa ambayo ni nzuri ya mkoa ambayo itakuwa inawasaidia. Kwa hiyo tunamshukuru kwa hilo. Mbali na hilo pia Mheshimiwa Rais ameendelea kutoa madarasa katika shule za msingi na shule za sekondari. Kwa mfano kwenye kata yetu hapa juzi tu tumemaliza madarasa mawili ambayo yalikuwa ni full furniture na tulipata zaidi ya milioni 200 na tukawa tumemaliza kabisa kujenga yale madarasa na yako tayari, na watoto wa mwaka huu walioingia form 1 kwenye shule ya sekondari ya Lumala tayari wameshaanza. Kwa hiyo wameyatumia tayari. Pia katika halmashauri yetu ya wilaya ya Ilemela pia Mheshimiwa Rais anaendelea na jitihada zake za kutupatia maji. Huduma za maji zimeimarishwa, na hii pia ni nguvu kubwa anayoifanya Mheshimiwa mbunge wakishirikiana na Mheshimiwa Rais kutuletea huduma za maji. Tuna matenki zaidi ya matatu ambayo tayari yameshajengwa kwenye halmashauri ya Ilemela ambayo nadhani muda mchache tu yatafunguliwa kwa ajili ya kuanza kazi. Huduma nyingine ambayo tulionayo ni ukiangalia kwa ujumla pia Mheshimiwa Rais nguvu anayoitumia ni kubwa sana. Alipozindua filamu ya Royal Tour. Filamu ya Royal Tour ni Ni mradi mahususi sana ambao ni mzuri, ambao tukiangalia mpaka sasa toka umezinduliwa, wageni wanaotoka nje wamekuwa ni wengi, wamekuwa wakimiminika sana, na hata wananchi ni mashahidi wanaliona hilo. Na ukizingatia kwamba tunapopata wageni wengi, pia nchi yetu inaendelea kuingiza fedha za kigeni ambazo pia ni fedha ambazo zitatumika mpaka kwa wananchi kule chini. Mbali na hayo, juhudi za Mheshimiwa Rais zimekuwa ni kubwa sana. Kuna miundombinu ya mabarabara, kuna miundombinu ya reli. Kwa mfano, mkoa huu wa Mwanza tumebahatika kupata hiyo reli ya SGR, reli ya umeme ambayo kwa asilimia kubwa imeshaanza, na kipande cha kutoka Mwanza hadi Isaka tayari kimeshaanza kazi, na ukienda site utawaona wakandarasi wapo, wafanyakazi wapo. Kwa hiyo nadhani baada ya kuwa imeisha hii reli itatusaidia, itaturahisishia sana usafiri, na pia wananchi wengine wataendelea kupata mapato kutoka kwenye shughuli hiyo ya ujenzi wa reli. Mbali na hilo, juzi tumeshuhudia kabisa kwamba Mheshimiwa Rais kupitia serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania aliagiza ndege ya mizigo ambayo imefika juzi. Kila mtu aliiona. Unajua, nchi ikiwa na ndege ya mizigo pia ni mojawapo ya resource ambayo inatusaidia kwa ajili ya kuingiza fedha nyingi zaidi. Ni mradi kama ilivyo miradi mingine, kama mtu anavyoweza kujenga hoteli ama kujenga kitu kingine. Kwa hiyo kwa kupitia hii ndege ya mizigo, leo hii sisi tuko hapa kwenye kata ya Ilemela na tuna uwanja wa ndege wa kimataifa wa Mwanza ambao ndege hiyo ninaamini itakuwa inakuja moja kwa moja kwa ajili ya kuchukua mizigo, kwa sababu mizigo hapa Ilemela sisi ndio wenye viwanda vingi vya samaki. Kwa hiyo lazima wawekezaji walioko hapa watakuwa wanatumia ndege hiyo ya mizigo kusafirishia, na pia itaongeza mapato kwenye kata yetu pia, kwa sababu uwanja wa ndege, kwa sababu huko hapa kwenye kata ya Ilemela, na kwa hiyo hata sisi tutakuwa tumebahatika. Kwanza tutapata wageni, pia tutapata watu ambao watakuwa wanakuja kupitisha mizigo. Kwa hiyo lazima tunanufaika na hilo. Tumshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa jambo la msingi ambalo amelifanya la kununua ndege ya mizigo. Sasa wito wangu ni kwamba ninawaomba wananchi tuendelee kuilinda miradi hii na watambue kabisa kwamba ni miradi ambayo inatokana na kodi zao wenyewe wanalipa. Na ndio maana unakuwa kama unatoa kodi wewe mwenyewe, lazima kitu ukitunze ili kesho na kesho kutwa tuendeleze miradi mingine mipya badala ya kuwa tunaenda kurudia miradi ambayo miundombinu imeharibiwa na wananchi wenyewe.